Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, uhali gani mwanamichezo? Bila shaka ni matumaini yangu uko vyema kabisa. Karibu kwenye Sports Gear, ikiwa leo ni Furahi Day na hapa studio tuna furaha kwelikweli, kwani leo tumekuletea mgeni shabiki maarufu na mwanachama klabu ya Young Africans Kelini Yanga. Mimi naitwa Dada B, ungana nami hapa kwenye Sports Gear, lakini kubwa zaidi ni kupitia PMBet. Maisha ni mepesi, maisha ni rahisi mno endapo tu ukabashiri na PMBet. Namna ya kufanya ni kwenda kujisajili kupitia tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini kwa wewe mwenye simu ndogo, acha kujinamia na kujiuliza maswali mengi, ni namna gani ambavyo utapata gari aina ya Toyota IST. Ni kwenda kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Juma Shaban, mambo?
Shwari, kwema?
Uko vyema?
Safi.
Tuko na mrembo hapa studio kwetu.
Umesahau kumpa cheo kimoja pia, aliyekuwa msemaji wa zamani wa klabu ya Mbuni FC.
Ehe. Ehe. Mbuni FC.
Yes.
Afu watu ujue kama wanaisahau hii eh.
Hawa wanataka kuidogosha tu.
Wanataka kumchukulia poa Kelini. Mambo vipi Kelini?
Poa sana za kwenu.
Uko vizuri?
Hongereni PMTV.
Umependeza.
Asante.
Umeglow.
Sijakukuta wewe.
Kabla hatujaendelea mbali, mimi naomba nikumwagie maua yako. Yaani umeglow, umependeza, yani umezidi kuwa na nuru.
Asante.
Ulompata usimwache.
Mi tabasamu lake ndo huwa lina nivutia zaidi.
Mpaka kiama.
Kwa hapo umevutiwa.
Jamani, nafurahi kuja ofisini kwenu. Hongereni pia PMTV. Yeah.
Tunashukuru sana Kelini.
Asante.
Hivi Kelini, kuna ile mentality ya watu wanasema kwamba wadada ambao wanachambua mpira ama wanafuatilia mpira ni wadada fulani hivi ambao wako cheap sana. Ni kweli?
Kwa sio kwenye wanaochambua mpira au nini. Wengi wanasema wadada wanaopenda sana mpira, wanaoenda sana uwanjani. Na ukiangalia hiyo rate Betha, tukifananisha miaka 2018, 19, 17, 18, hapakuwa na wingi wa wanawake uwanjani kama this time uliopo.
Sahihi.
Kwa hiyo kwenye miaka 2017, 18 kuna wadada ambao tulikuwa tunafahamiana kabisa uwanjani. Kwa mfano mimi nisipomuona Jessica Manji najua kabisa leo hayupo.
Hayupo.
Kuna wadada walikuwa wanavaa bibs, ukitaka kujua Yanga uliza hapa. Usipowaona, yani tulikuwa tunahesabika. Lakini sasa hivi wingi imekuwa ni kama kila mtu anaenda na jambo lake.
Mnahesabika.
Sio wote wanaenda kwa ajili ya mpira. Mfano mzuri, wewe ukiwa zone kwa mfano unataka kufanya interview, unampa mtu mic, unamhoji, hajui aongelee nini.
Hajui kabisa.
Na ukiangalia dakika 90 zote alikuwepo uwanjani. Kwa hiyo unaweza akawa yupo uwanjani lakini ana mambo yake. Kwa hiyo kwa asilimia 94 kwa sasa hivi watu wengi wanaenda uwanjani sio kwa sababu ya mpira. And that is true.
Na unadhani nini ambacho kinafanya ionekane hivyo? Yaani kwa taswira ya nje ionekane wadada fulani hivi ambao wana mambo mengi.
Kuna baadhi ya clip huwaga zinavuja, mnaziona, mtu yuko uwanjani anafanya vitu vingine na zina trend. Kwa hiyo unakuta sasa hata mtu mwingine kujitetea unashindwa, kwa sababu kuna vitu vingine vinaonekana kweli na ni hivyo wanavifanya.
Okay.
Kwa hiyo mpaka useme mimi sipo katika hao, utakuwa umechukua muda mrefu sana. Lakini wanaokuelewa wanakuelewa, wasiokuelewa unaacha waelewe na yeah.
Okay. Sawa sawa. Ha, okay. Una mahusiano Kelini?
Yeah.
Fun relationship au ni serious relationship?
Serious relationship is not for fun.
Kweli? Mpenzi wako ni mtu wa mpira?
Hapana.
So mchezaji.
Hapana.
Umeweza vipi kutofautisha saiko yako na mpenzi wako? Yaani mara nyingi mimi najua watu ambao wapo kwenye mpira basi utakuta wana date na mzunguko huo huo wa watu wa mpira.
Wachezaji,
Wachezaji, viongozi.
Hapana.
shabiki, viongozi.
Hapana. Mimi nimeweza cause naona kinachoendelea kwenye cycle yetu, na sitaki kusema kwa ubaya, lakini mtu ambaye anaanzisha mahusiano uwanjani mengi anakuwa ni fun relationship, sio serious relationship.
Okay.
Kwa hiyo mimi nika choose nahitaji nini kwenye maisha yangu.
Wacha we.
Yes, kwa hiyo nikapiga kwenye engo yangu, sikutaka huku tena.
Ni mtu maarufu?
Hapana.
Maana anaweza sio wa mpira lakini akawa maarufu. Ni mtu maarufu?
Mtu wa kusafiri safiri.
Sio mtu maarufu.
Ni mfanyabiashara.
Betha.
Sawa, yeye huwa hawi mkali anapokuona upo unajihusisha na masuala ya mpira, lakini pia nikikuangalia Kelini kwenye mitandao ya kijamii una influence yako kubwa sana. Huwa haulizi maswali huku DM huku kwamba kuna watu DM
Hapana, uzuri pia, yani uzuri akaunti yangu anayo yeye pia.
kweli?
Yeah.
Kwa zile message tunazotuma. Juma, ushafika hiyo level?
Hapana.
Hiyo level kumwachia.
Akaunti yangu ya Instagram pia na yeye anayo.
Ndio, na wewe unayo ya kwake?
Yeah.
Kweli?
Tukifungua utaziona?
Yeah.
Nionyeshe ya kwake.
Nikuonyeshe kwake.
Nione.
Utakuwa na siri.
Utakuwa na siri yeye.
Hamjawahi kutofautiana kisa mitandao?
Ana account bana.
Hamjawahi kutofautiana kisa mitandao, labda mchezaji ukaja kulike picha yako, ukaja kucomment, haijawahi kuwasumbua?
Hapana. Uzuri ni mtu ambaye anaelewa kitu tunachokifanya. Kwa hiyo hizo ups and down anazijua, na sisi kwetu kwenye mahusiano yetu hatujaweka kama kipaumbele cha sisi kugombana.
Okay.
Yaani kitu ambacho kinaeleweka. Alafu kwenye mtandao wa kijamii kila mtu anakuja na vitu vyake. Huwezi kumzuia mtu kuku-DM, huwezi kumzuia mtu kucomment kile anachofeel, lakini ni wewe akili yako unaamua uende na ipi. Wewe ukijibu kwamba I love you, I love you too, it means kwamba hapo unakubali majoka yaruke na hutakuwa na room ya kujitetea.
Na kwa mfano picha ambazo mara nyingi huwa unapost huwa
Yeah.
Maana ana hatari Kelini.
zimkati kwa namna moja ama nyingine.
Zingine tena anachagua yeye mwenyewe, anakuambia posti.
Ah?
Yeah.
Hiyo level yenu imeshindikana. Mario anasema hii level chafu baby. Level chafu. Mpenzi wako ni
Yeah, akasiriki. Kikubwa unafanya kitu, unajua kwenye maisha, mbali tu na mahusiano, hata kwenye jamii.
Okay.
Unafanya kitu kwenye mipaka. Usifanye kuvuka mipaka kwa sababu hujui ni nani atakipokea kwenye negative au positive.
Sawa sawa.
Ndio maisha yanavyohitaji.
Mpenzi wako ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Kweli?
Yeah.
Humo ndani mnaishi vipi?
Poa.
Wewe ni Yanga, yeye ni Simba.
Siku za dabi huwaga hatuongei kabisa, tunasubiri matokeo.
Na huwa mnaenda wote uwanjani?
Na no, yeye sio mtu wa kupenda kwenda uwanjani. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Juma Shabani, vipi level yako ya mahusiano ipo kama ya Kelini?
Kwenye swala la akaunti
Huwezi.
siwezi, lakini pia mipaka yetu itaishia kwenye simu pia, sio kwenye kukabidhiana akaunti pia.
Kelini, ushawahi kutongozwa na watu wa mpira? Viongozi?
Hapana.
Hujawahi? Hujawahi kutamani kudate na mtu maarufu kwenye upande wa michezo?
Hapana.
Hujawahi?
Sijawahi kutamani.
Ushawahi kufuatwa na mchezaji ambaye ni rafiki yako akataka mdate?
No.
Kweli?
Kweli?
Sijatengeneza, yani kwa cycle yangu ambao ni watu wa mpira, especially wachezaji, sijawekea ushikaji huo wa kuwapa chance ya wao kutaka kuni date au mimi kutaka kudate na wao.
Ehe.
Kwa hiyo tumewekeana mipaka, oya vipi mshikaji hivyo. In case of anything, labda kuna kitu kita happen tukasaidiana.
Nataka kujua vile ambavyo huwa unasafiri umbali mrefu zaidi, wakati mwingine unatoka Dar es Salaam unaenda labda Kongo huko kisa tu Young Africans.
Yeah.
Kwenye upande wa kimahusiano kwako wewe haileti shida yoyote? Unakaa siku mbili tatu uko nje na mpenzi wako?
Sio safari zote za mbali nimesafiri. Ukiona safari nimesafiri, sio zote nasema, yani ukiona safari ya mbali nimeenda, ni yeye mwenyewe kaibariki kama Malawi.
Safari ya mwisho ile nilikuona. Kweli?
Yeah.
Kifupi mpenzi hana vipengele.
Amenyoka. Ni mimi tu niharibu kazi.
Basi
Kuna
sehemu ambapo ulipopata hutakiwi kupaachia.
Kabisa, na nipalinde, ndio maana napafanya pawe siri.
acha bwana. Kuna mchezaji mmoja hivi naona upo naye close sana. Naona wakati mwingine una like picha zake na yeye ana like picha zako.
Na ana comment.
Wakati mwingine mnaitana baba mkwe, mama mkwe. Lusajo Mwaikenda ni mtu wako wa karibu kwa kiasi gani?
Karibu tu wa kawaida, sio wa ukaribu sana, yana tunaitana mama mkwe baba mkwe kwa sababu ya watoto wake.
Kweli?
Ana watoto wa kiume wale kina Lee, na mwanamke ambaye amezaa naye ni friend of mine. Kwa hiyo yeah.
Ndio maana mmeitana mkwe, baba mkwe.
Na hatuna baya.
Okay, sawa.
Yeah.
Kupitia umaarufu wako ambao umeupata kama shabiki, ni faida gani ambazo umezipata kupitia Young Africans?
Endorsement. Through Young Africa nilipata kuwa msemaji wa Mbuni.
Okay.
Kwa hiyo ni fahari kwangu.
Through Young Africa niliajiriwa TV3, ni fahari kwangu.
Ya, nakumbuka.
Pia through pia Young Africa niko Mafia Boxing this time. Na bado kuna endorsement ambazo napata za matangazo, za kazi, zingine ni private lakini ni kupitia Young Africa. Na nachoamini ukiwa kitu kinakupa thamani lazima na wewe ukiheshimu. Na jamii ili kuchukulia vizuri lazima uishi vizuri na kila rika, kuanzia mtoto, vijana hadi makamo.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikurudishe kwenye stori ya nyuma hiyo ulioiacha ya Lusajo Mwaikenda. Umeniambia baby mama wake wewe ni rafiki yako kipenzi. Baby mama wa Lusajo Mwaikenda ni anatokea katika saiko yako hii, kwa maana ya mtu wa mpira ama shabiki?
Sio mtu wa mpira, sio shabiki wa mpira. Mimi na yeye ni issue za kibiashara, kwa sababu mama yake ni mtu ambaye anafanya biashara.
Ni mfanya biashara.
Exactly.
Okay.
Hizo viatu, nguo, perfumes. Kwa hiyo tuna mingo kwenye ngo hizo.
Na umezungumzia faida kwa upande wa Young Africans, ndio? Na kuna athari gani pia kwa upande wa Young Africans kuwa kama shabiki?
Betha, athari kwenye upande upi?
Si umezungumzia faida, endorsement ambazo ulizozipata, si ndio?
Ya, kuna endorsement zingine niliwahi kupata, lakini kwa sababu ni Yanga ikashindikana, kwa
Ikashindikana.
Ikashindikana.
sababu HR wa ile kampuni alikuwa ni mtu wa Simba na ilikuwa ni kipindi ambacho sisi tumewafunga 5. Kwa hiyo kote process zimeenda vizuri, nilipofika kwa HR akaniangalia tena akanitaja kabisa, Kaylin, mimi sikupi deal kwa sababu wewe ni Yanga.
Weekend.
Yaani alinyoosha maelezo, mimi sikupi deal kwa sababu wewe ni Yanga. Yeah, kwa hiyo sijawahi kupata hasara nyingine tofauti na hiyo. Yeah.
Ushatamani kuongeza watoto? Kiachana na timu mwenyewe?
Yeah.
Wangapi?
Wawili tu.
Unataka kuwa na watoto watatu.
Yeah.
Kwa uko tayari labda kumzalia huyo huyo wa sasa ama una mpango mwingine?
Niko tayari, Betha.
Upo tayari? Tegemea ndoa lini kwa Kelly?
Yes.
Maana umetuambia mpaka mmebadilishana akaunti, maanake hiyo stage ni kubwa.
Nitakupa kadi. Nitakupa kadi mwakani inshallah.
Unaamini mahusiano na pesa?
Yeah.
Kwa nini? Unasema mahusiano sio pesa.
Hapana, kuna basic needs lazima zifanyike na bila pesa haziwezi kufanyika. Shelter, food, kuna emergency kuumwa, kwamba mtaenda hospitali kwa sababu tunapendana utatibiwa, hapana.
Huwezi.
Kwamba hauna chakula kwa sababu mnapendana utashiba, hapana. Mahusiano na pesa.
Kuna yule mwingine mimi mpaka anispoil, yani asiponi spoil naona hamna mahusiano.
Na mwanaume
Wewe hiyo ushae kupitia kwenye hicho kipindi, bwana mimi nataka mwanaume fulani anispoil.
kwenye teenage lazima upitie hicho kitu. Ni ukweli, yani anayekwambia hajapitia hicho kipindi, sidhani, lakini kwenye teenage kuna hicho kitu kwamba mwanaume mimi ambaye anispoil, anipendi. Na kwa zama hizi mwanaume anayekupenda Betha atakuspoil.
Acha.
Ni ukweli jamani. Juma Shabani, huo ni ukweli.
Wewe ni muumini wa baba wale au lika lako? Kwamba mimi ni mafaza, yani
Ni
Kina Dadi.
mimi vitu vyangu mafaza, madadii.
sio kina dadi na sio total rika langu. At least anizidi miaka 2 3.
Wale wanaitwa madadii, wewe hujawahi kufikiria hata kuwa nao?
Hapana.
Ushawahi kuwa na mahusiano ya namna hiyo, lakini unamuita dadii?
Kwanza kuna namna it's like kama na feel shy, mtu ashakuwa ni daddy, naweza kuhandle vipi?
Unahisi kama unamchungulia.
Kwa kweli sijawahi na sijawahi kutamani ku experience hicho kitu.
Okay.
Nabaki tu kusikia story kwa watu basi.
Kwa hiyo unapenda nguvu kazi.
Yeah.
Ni bora akose nini mwanaume wako? Akose pesa ama akose
Muonekano.
muonekano?
Asikose chochote.
Asikose chochote. Kwa mwanaume wa aina gani ambaye wewe huwezi Kelini, siwezi kudate naye?
Mwanaume ambaye hajali, mwanaume ambaye ana act maisha, ni wale kwamba mimi nina kitu fulani kumbe hana, alafu na mwanaume ambaye anataka akiwepo sehemu kila mtu ajue yupo.
Okay.
I hate those people. Yaani kwamba mimi nimefika PM, lazima kila mtu ajue fulani yuko PM. Kwa hiyo mimi sipendi watu wa hivyo. Sio tu mwanaume, hata jinsia zote sipendi mtu wa hivyo. Ila kwa mwanaume sipendi mwanaume, yani nikisema sifa, ajali, hivyo.
Hapa katikati Kelini, nadhani ulikuwa unamuona Bi Kuruthum. Ilifika hatua watu wakawa wanamuona anajifunga mpaka kanga.
Akawa anazungumzia pia kwamba anatamani naye kuolewa. Nadhani ulikuwa unaziona hizo clip, na inachoonekana kwamba watu wa design ile huwa ni ngumu sana kufikika. Kwa mfano kama Kulthum, mwingine nani, Aggy, si ndio?
Aggy.
Kwa upande wa kwako wewe vipi, ikoje? Unapata challenge zozote?
Mimi za kufikika sana. Unajua mimi huwezi kuniweka kundi la hao watu. Yaani kwa sababu hata mazingira nilokulia. Previous nilikuwa nimeweka kama mipaka na watu. Yaani sikutaka kila mtu anizoee. Kwa sababu madhara ya kila mtu kukuzoea it means kwamba huwezi kukaa kwenye piki ile ile kila siku.
Utashuka.
Alafu mwanzo wa kuzoeleka ni mwanzo wa kutengenezewa story ambazo hazina ukweli, hazina uhakika. Alafu kuja kuziweka ziwe clear ni muda mrefu inachukua. Kwa hiyo mwanamke bwana ni mwanamke tu. Yaani hata ujiweke kwenye engo gani. Kitu ambacho kinanishangaza, unaweza ukasema yeye yuko katika mithilio, lakini anatumia toilet gani? Ya kike. Kwa hiyo ni mtu asikuongopee. Wewe kwenye mazingira hivi ya live anaweza akajichukua mgumu, lakini kuna engo anatoa milio ya Samsung bro.
Kelini.